Your hand.
Tunaingia kwenye andiko yetu la kwanza.
We are entering into our first scripture.
Tapenda nisome kitabu ya Yohane, Injili ya Yohane
I would like to read the book of John,
sura ya 4 mstari wa 31 mpaka 34.
John 4:31 to 34.
Narudilia kwa ajili ya benye kuandika.
I am going to repeat it for those who are taking notes.
Yohane sura 4
John 4,
mstari wake wa 31 mpaka 34.
31 to 34.
Tunasoma kitabu cha Yohana 4:31 hadi 34, na maandiko yanasema: huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. 32. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua nyinyi. 33. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? 34. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Amina.
Tusome kitabu ya Mathayo
We're going to read the book of Matthew
sura yake ya 9
9,
mstari wa 10 mpaka 12.
10, 10 to 12.
Kitabu ya Injili ya Mathayo sura yake ya 9 ama 9 mstari wa 10 na kuishia kwa mstari wa 12.
Tunasoma Mathayo sura 9 mstari wa 10 hadi 12 katika jina la Yesu Kristo. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja, wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. 11. Mafarisayo walipoona, waliambiwa wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? 12. Aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Amen.
Soma kwa Kiingereza, kuna Kiingereza. Soma mstari wa 12 nasema
Matthew, go ahead.
Matthew 9, Matthew 9:12.
12. Yes.
The Bible says, as Jesus passed from there, he saw a man called Matthew sitting at a tax booth, and he said to him, "Follow me." And he rose and followed him. 10. And
Na wazo unasoma Matthew 9
yes, 10?
12.
12, sorry.
Yeah.
Matthew 9:12. I apologize. But when he heard it, he said, "Those who are well have no need of a physician, but those who are sick."
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Leo tunapenda tuendeleshe mafundisho yetu.
Today we would like to continue our teaching.
Tulifundisha masiku inayopita kuhusu afya za kiroho.
We did study a couple weeks ago about the spiritual health.
Na wakati tulizungumza kwa ajili ya afya ya kiroho,
And when we spoke about the spiritual health,
tulizungumza kwa ajili ya part 1.
we spoke about part 1.
Na sasa tunapenda tuzungumze kwa ajili ya part 2.
And now we are going to speak about part 2.
Andika tu kichwa neno afya za kiroho part 2.
The theme is going to be spiritual health, part 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na wakati tulizungumza juu ya afya za kiroho,
And when we spoke about the spiritual health,
kwa kukumbusha kidogo kubenyea bakuwa ile siku,
just as a reminder to those who were not here,
tulionesha na tukafanya mfano wa maisha yetu ya kawaida.
we did show and we took an example of our own life.
Tukasema ya kwamba maisha yetu ya kawaida,
And we said that on our normal life,
sante yetu ya maisha ya kawaida
our health in our normal life,
ni mtai kabambi kwa ajili ya sisi kuweza kuishi katika nchi hii.
it is a huge benefit for us to live in this country.
Kwa sababu kama tukiwa na afya
Because if we do have health,
njo tutaenda kazini
that is when we are going to work.
na njo tutafanya tupate cheke
And that will give us a check.
na tuanze kulipa mabili yetu.
And we'll be able to pay our own bills.
Kama hatuna afya bora, hatuwezi kwenda kazini na hatuwezi kufanya chochote.
If we don't have a great health, we cannot go to work. And we can't do anything.
Alafu tukazungumuza tena, tukaonesha mambo ambako inatuaffect
And then we spoke again, and we show certain things that can affect you,
enyewe inabidi tuyaache
that we must leave alone
ili tuweze kuwa na afya nzuri ya kiroho.
so we can have a great spiritual health.
Kuna mambo inabidi tuyaache.
There are things that we need to leave alone.
Inakuwa kama vile virusi,
They are just like viruses.
inakuwa kama vile bakteria
They are like bacteria
yenyewe inakuya kuingia katika maisha yetu ya roho.
that will come into our spiritual life.
Na wakati inapoingia ndani ya maisha yetu ya roho, inatupatia magonjwa ya kiroho.
And when they come into our spiritual life, it will give us sickness of spiritual.
Na magonjwa ya kiroho wakati inaingia ndani ya maisha yetu,
And those spiritual sickness, when they come into our life,
tunajua magonjwa huwa inatupelekea mauti.
we know that sickness brings us to death.
Kama ukutafuta treatment,
If you did not look for treatment, if you did not look for medicine,
kama ukutafuta dawa, inaweza ikakupeleka kwenye kifo.
can lead you to death.
Na ndio maana tunasema kuko mambo ya kuweza kuiacha,
And that's what we are saying. There are things we need to leave alone.
kuko mambo ya kuepuka kuyatenda
There are things we need to abandon
ili sante spirituelle yako iwe mzuri.
so our spiritual health can be very good.
Tunaweza kujaa kanisani kama vile mchungaji alisema, unaweza kushika utaratibu wa kanisa,
We might be full in church, just as Pastor spoke about. You might be very good with the church program,
lakini sante yako spirituellement haiko inaevolue,
but your spiritual health is not developing.
afya yako haiko inaendelea.
Your health is not getting better.
Inawezekana una ugonjwa wa kiroho
Perhaps you are sick and spiritual,
ambako unahitaji kupata treatment,
and you need a treatment,
ambako unahitaji kutunzwa ili uweze kuwa na afya nzuri.
and you need to be healed so you can have a great health.
Kama unataka Mungu akutumie, kama unataka Mungu akuutilize, sharti uwe na afya bora kiroho.
If you want God to use you, if you want God to use you, you must have a great spiritual health.
Mungu ataweza kukutumia, kwa sababu hata kazi ya kiserikali, hata kazi ya mwili,
God can use you because even the government job, even the worldly job,
banaangalia pia mambo ya afya yako.
they look into your health also.
Kama afya yako haiende vizuri, kuna makazi ambako hawawezi kuwakakuchugua.
If your health is not great, there are some jobs that you might not be accepted.
Na ndio maana wanatufanya hata mateste
And that is why we even take tests
kuona kama macho yako imeona vizuri.
to see if you have a great vision.
Unaweza kutembeza truck, unaweza kutembeza transport yoyote
Are you able to drive a truck? Are you able to drive anything
yenye utabeba watu wengi, watakuwa chini ya security yako.
that you can carry a multitude of people? They will be under your security.
Kama macho yako haione vizuri, hawawezi kukutilisha watu wote ndani ya hatari.
If you do not have a great vision, they might not put all those people in the vehicle.
Inabidi utafute solution, utafute lunettes, wala ukaone daktari wako
You must look for solution. You might have to look for the, or you look to your doctor so you can have a great vision.
ili uweze kuona vizuri. Na ndio maana tulisema kitu cha kwanza tuna affect maisha ya kiroho.
And that's why we said the first thing that will affect our spiritual life,
Bakteria ya kwanza ambako inatuletea shida katika maisha ya roho
the number one bacteria that brings us problem in our spiritual life, we said that was pride.
tulisema ni kiburi, na ya pili tukasema ni hasira.
And the second thing we said, it's anger.
Kiburi na hasira ni mavirisi ambako kama inakuja ndani ya maisha yako inaweza kushusha huduma,
Anger and pride, those are viruses. When they come into your life, might diminish your ministry, might diminish your spiritual health.
inaweza kushusha sante spirituelle. Mtu wa kiburi haweze omba, mtu wa kiburi haweze kutii hata uongozi.
A person with pride cannot pray. A person with pride cannot even be Obedience to the leadership.
Mtu wa kiburi anabakia tu muasi.
A person of pride will continue to be a terrorist.
Na ya tatu ni tamaa.
And the third thing is lust.
Tamaa ni virusi.
Lust is a virus.
Kama hujua kuepukana na tamaa,
If you do not know how to run away from lust,
ni virusi ambako inaweza kuaffect maisha yako ya roho.
it is a virus that can affect your spiritual life.
Na kama upende kuachana nayo, itakupeleka kwenye mauti.
And if you do not want to abandon, will lead you to death.
Na ya nne ilikuwa uongo.
And the fourth was lies.
Uongo nao ni virusi.
Lies, it's a virus also.
Uongo ni virusi ambako inaweza kuaffect maisha yako.
Lies, it's virus that can affect your life.
Unakumbuka habari ya Anania na Safira?
Do you remember the news of Ananias and Sapphira?
Kwa sababu ya kusema uongo, santé spirituelle yao ikusimama mzuri,
Because of lying, their health spiritual did not go well.
ikawapeleka mpaka kifo.
Lead them even to death.
Inabidi kuepukana na uongo.
You must run away from lies.
Kama utaacha uongo,
If you're going to abandon lies, you will abandon the viruses that will affect your life.
utaepuka virusi ya kuweza kuaffect maisha yako. Na ya mwisho tulisema ilikuwa usharati.
And lastly, we said was fornication.
Usharati.
Fornication.
Usharati wa mawazo, usharati wa kuona, usharati wa kutamani, usharati wa kutenda.
Fornication of thought. Fornication of seeing. Fornication of lust. Fornication of doing.
Virusi mbaya sana ndani ya maisha ya kiroho.
A bad virus in the spiritual life will stop God to use you.
Inastope Mungu kuweza kukuutilize. Inastope Mungu aweze kukutumikisha.
Will stop God to use you.
Inakustope Mungu aweze kutembea na wewe.
Will stop God to work with you.
Usharati.
Fornication.
Na ndio maana unakuta shetani ametumia hiyo sana kwa ajili ya kupiga katepula watumishi wa Mungu,
And that's why you find the devil used that so much in order to take down the servant of God.
kwa sababu anajua ni virusi kali,
Because he knows it's a very bad virus.
ina ukali kushinda corona, na kama ikaingia ndani ya mtu haiwezi kumwacha salama.
It's very bad, even more than corona. And if it goes into someone, it will never leave them healthy.
Na ndio tunakuta usharati unaongezeka.
And that's when we find fornication has really increased.
Utakuta mtu yuko na upako wa ajabu,
You find someone with a very anointing,
lakini wanamkuta kwa hoteli na bibi wa mtu mwingine.
but they found them into a hotel with somebody's wife.
Unakuta mtu yuko maarufu kwa madhabahu, lakini unamkuta wanamkamata ndani ya nyumba ya watu na mwanamke mwingine, kwa sababu ni virusi.
You find someone who is very popular at the pulpit, but you find them with somebody else's wife. Because it's a virus.
Shetani anamtumia virusi ili uweze kuaffect, imupe ugonjwa wa kiroho, asiweze kuendelea vizuri.
The devil used those viruses so it can affect you, give you a sickness spiritual, so you will not keep moving forward.
Hii ilikuwa kwa ajili ya kote ingine,
This was because of the other side.
mambo ambako tunapasha kuacha kufanya.
The thing that we need to abandon of doing.
Lakini leo tunapenda tuzungumuze part 2,
But today we are going to talk about part 2.
mambo ambako tunapasha tufanye ili tuboreshe maisha yetu ya roho.
The things that we must do so we can make our life even better.
Kisha kuacha ile mambo ambako inatuletea mavirisi, inabidi sasa tujifunze maproteine spirituelle,
After leaving those things that will give us viruses, now we must learn a spiritual protein.
maproteine spirituelle, vitu ambako vinatuletea santé spirituelle.
Spiritual proteins. The things that will bring us a spiritual health.
Kama tunabiutilize, kama tunabikula, vinatusaidia santé spirituelle yetu iweze kuwa bien, iweze kuwa bien.
If we utilize them, if we eat them, it will help us, our spiritual health, to be even better, to be great.
Kama unataka santé spirituelle yako iwe mzuri, inabidi kutumia hivi vitu.
If you want your spiritual health to be great, you must use this thing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bila hivi santé yako haiweze kuwa mzuri.
Without this, your spiritual health cannot be great.
Na ndio tutazungumza leo mambo ingine tano wala nne
And that's why we are going to talk today. 5 or 4 things that if you use them, your spiritual health will be great.
yenye ukatumia santé spirituelle yako itakuwa mzuri, itaimarika vizuri.
Will be great.
Mkristo anapasha kuwa na souci
A Christian must be very, amen, of spiritual health.
ya santé spirituelle yake. Kama una souci ya santé spirituelle yako, ujiangalie kwanza, unaokoka ama hapana?
If you don't feel bad about your spiritual health, you must look at yourself. Are you saved or not?
Eske Mungu anakufurahia?
Is God happy with you?
Mkristo wa Sunday, Mkristo wa kuja tu kwa sababu hauna kwenye unaenda.
A Sunday Christian is a Christian to just come in because you don't have any other plan.
Lakini kama santé yako spirituelle, santé yako iko vizuri, kuya mkanisa unaonaka ni lazima, ni lazima niende kwenye Ni lazima niende kwenye maombi, ni lazima niingie kwenye mikutano.
But if your spiritual health, if your spiritual health is great, come to church, you'll see that it's a must. I You will see that it's a must to go to church. You see that it's a must to go to prayer. You see that it's a must to attend meetings.
Hii inamaanisha kwamba santé spirituelle yako iko mzuri, lakini kama kunakuya kumaombi juu ya kutosha mihali
This means that your spiritual health, it's great. But if you are coming to prayer just to leave back comments so you can be seen, but inside of you, you don't have that hunger, that heaviness.
bakuone, lakini ndani yako hauna ile charge fardeau, muziko, hauna ile charge na ile muziko wa kuya kuparticiper maombi.
You don't have that heaviness of you to come participate in prayer.
Maana yake santé spirituelle yako haiko mzuri.
It means that your spiritual health is not great.
Mtu mwenye kuna santé spirituelle ikafika vendredi busiku anasikia kengele na pika, ni lazima nyende kumaombi, ni lazima nyende kumaombi, ni lazima nyende kumaombi.
A person with a great spiritual health, when it comes to Friday night, they hear the ring, the bell. I must go to prayer. I must go to prayer. I must go to prayer.
Lakini kama huya kumaombi hausikie ule muziko, leo sitaenda, leo sitaenda.
But if you do not come to prayer, you don't feel that heaviness that today I am not going. Today I am not going.
Kwa nini hauendi?
Why are you not going? I don't feel like it.
Sijisikie tu.
You don't feel like it.
Haujisikie tu, haujisikie tu.
You don't feel like it.
Kuko batu nabaona kui kanisa biko bonne santé spirituelle.
There are people that you see them in this church. They are in great spiritual health.
Unakuta mtu hana transport, hana usafiri, lakini anasikia ile charge, anasikia ile charge, hawezi kubakia nyumbani, inabidi aye kumaombi.
You see somebody does not have a transportation. They don't have transportation. But they feel that need. They feel that need. They cannot stay at home. They must come to prayer.
Anatafuta juu na chini aje kumaombi kwa sababu ya santé.
They are looking up and down to come to prayer because of spiritual health.
Angalia santé yako, angalia santé yako, angalia santé yako.
Look at your spiritual health. Look at your spiritual health. Look at your spiritual health.
Kama msukumo wa maombi hauko tena ndani yako.
If you have that push or to come to prayer, it's not in your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Yesu alikuwa na wanafunzi wake,
Jesus had disciples.
halafu akawatuma wende watafute chakula.
And then he sent them to go look for food.
Bakaenda kutafuta chakula, ye mwenyewe akabakia.
They went to look for food. Himself, he stayed back.
Biblia inasema alienda kwenye kisima.
And the Bible says he went to a river.
Yesu akabakia kwenye kisima.
And Jesus stayed there.
Yesu akabakia kwenye kisima.
Jesus stayed at the river.
Akaona mwanamke Msamaria anakuja kwenye kisima ashote maji.
And he saw a Samaritan woman. And she's coming at the river so she can get some water.
Yesu kwa sababu santé spirituelle yake ilikuwa inatumika, akaona hii âme inapasha kuwa sauvée,
And Jesus, because his spiritual health was working, he saw this arm, it might be something to save.
japokuwa niko na njala kwa sababu nimevaa mwili, lakini hii âme inapasha kuwa sauvée, hii âme inapasha kuwa sauvée.
Even though I'm hungry, because I have a flesh, but this arm, I must save it. This arm, I must save it.
Aliongea na mwanamke Msamaria, sitaingia kule historia.
And she spoke to the Samaritan woman. I am not going to go to details.
Banamaliza causerie,
And they finished, amen.
ana convaincre ile âme.
And she convinced the arm.
Ile âme inasikia kwamba huyu ni Masia, huyu ni Masia.
And that arm felt like this is a Messiah. This is a Messiah.
Akaacha mtungi wake, akaenda kuhubiri Injili, akaenda kuleta wengi.
And she left her basket there. And she went to preach the gospel. And she went to bring many.
Bamitume biko tu kuchakula, lakini Yesu iko na gagner maâmes, Yesu iko na gagner maâmes.
And the disciples are just looking for food. But Jesus is gaining souls. Jesus is gaining souls.
Halafu wakati balifika, akamwendea Yesu, akamwambia, Rabi, kuja ule, kuja ule, kuja ule sasa.
And by the time they arrived, they went to Jesus. And they said, Rabbi, you must come and eat. You must come and eat. You must come and eat now.
Lakini Yesu hakuitika kula saa ile, bakaanza kunungunika.
But Jesus did not accept to eat at that time. And they start getting angry.
Lakini akapeti
And this young boy, because he was little to Peter,
basi alikuwa mdogo kwa Petro, alikuwa mdogo kwa wengine wa mitume.
he was young to all the disciples.
So akakapeti kanatuma tukatafute chakula, sasa tunampatia chakula lakini akapende kula.
And they said, this little man, he sent us to go look for food. And now we are giving him food, but he doesn't want to eat.
Maana yake inawezekana huyu mtu anatudanganya, kuko mtu mwingine alishatuletea chakula na njo alishakula chakula, aishakuwa full déjà, na njo maana hataki kula chakula yenyewe tulihangaikia, chakula yenyewe tulihangaikia.
Perhaps this guy is lying to us. There is someone else who already brought food, and he already eats, and now he's full, and that's why he doesn't want to eat the food that we have suffered for. Because the food that we suffer for, Jesus understood.
Yesu akacomprendre, akacomprendre wakati uko nawaza bitu, Yesu anacomprendre mawazo yako.
Jesus understood. When you are thinking for things, Jesus understood what you are thinking.
Kama unaniwazia mabaya na mimi sina na wewe kosa, Yesu anaona mawazo yako.
If you are thinking bad, and I don't have a problem with you, Jesus sees your thought.
Kama unanisema na mimi sina na wewe problème, Yesu anajua, anajua kabla wewe ya react, kabla wewe uyanitendea mabaya, niko na Baba Mbinguni anaona moyo wako, anaona roho yako, anaona mawazo yako, anaona mipango yako.
If you are talking about me, and I don't have a problem with you, Jesus knew. Jesus knew before you even reacted. Before you even do bad, I have a Father in heaven who will see your heart, who will see your heart, who will see your thoughts, who will see your plans.
Yesu akacomprendre nini ba mitume bako wanasema, iko ba nini ba mitume biko wanasema.
Jesus understood what are the disciples are saying. What are the disciples saying?
Akabambia, akabambia, jameni, mnajua mimi mnaniona niko na chakula ingine, niko na chakula ingine yenye mwe hamweze kuijua.
And he told them, and he told them, hey, beloved, you know, I that you see, I have a different type of food. I have a different type of food that you cannot understand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Mimi niko na chakula yenye hamweze kuijua, hamweze kuijua.
I have a food that you cannot understand, that you cannot comprehend it.
Na hii chakula yenyewe niko nasema niko nayo ndio yenyewe haishibishe mwili, lakini inashibisha ule mtu wangu wa ndani, ili niweze kuwa bonne santé, ili niweze kuwa bonne santé, ili niweze kuwa bonne santé.
And this food I am talking about that I have is not the food that will make the flesh full, but will make my inside person so I can be in a great spiritual health, so I can be in a great spiritual health, so I can be in a great spiritual health.
Niko na chakula, niko na chakula ambako moya mujue, na chakula yangu ni kuifanya kazi, kuifanya kazi ya ule ambako alinituma na kumaliza mission ambako alinitumia hako.
I have a food. I have a food that you do not know. And that food is to do the great deed, is to do the work of the one that sent me, and to finish his mission that he has sent me to.
Hiyo ndio chakula ya kufanya mapenzi ya Mungu.
That is the food to do the good deed of God.
Kufanya mapenzi ya Mungu ni chakula, ni proteine ambako inaleta afya katika mtu wangu wa ndani, katika mtu wangu wa ndani.
To do the good deed of God. It's a food. It's a protein that will bring health in my inside person. In my inside person.
Kama unamtumikia Mungu kwa kweli, unasimama hapa kuimba, uko naimba, bengine biko wanalala, bakusikie wala basikusikie, Mungu hata kunyima kukubenie, Mungu hata nyima kukubenie, kwa sababu watu wanalala sasa, uko na ubiri.
If you work for God truly, and you stand here to pray, and you are singing, other people are sleeping, whether if they hear you or not, God cannot stop blessing you because people are sleeping while you are preaching.
No, wewe simama hapa, conscience yako inajua kwamba niko na mservir Mungu, na hiyo ndio chakula ambako Yesu alisema ya kwamba ninao chakula ambako mwe hamujue, ni kufanya kazi ya ule ambako alinituma, kufanya mapenzi yake na nitimize mission yenye alinipatia.
No, you stand here. Your conscience knows that I am serving God. And that is a spiritual food that Jesus spoke about, that I have food that you do not know, is to do the deed of the one that sent me, is to do the deed and to do his mission that he have given to me.
Na hii ndio chakula yenye inanifanya mimi kuwa bonne santé
And this is the food that make me to be in the great spiritual health.
spirituellement.
Great spiritual health.
Kutaka kuwa santé, bonne santé spirituellement, inabidi kusimama kufanya mapenzi ya Mungu.
In order to be in a great spiritual health, I must stand to do the deed of God.
Kama unajua mapenzi ya Mungu, utakuwa bonne santé, utakuwa na santé nzuri.
If you know the deed of God, you be in a great spirit, you be in great health.
Lakini kama hujua nini mapenzi ya Mungu na nini haiko mapenzi ya Mungu, hauwezi kuwa bonne santé.
But if you do not know what is the deed of God and what is not the deed of God, you cannot be in a great spiritual health.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Yesu akamwambia, ninao chakula kufanya mapenzi ya Mungu.
Jesus told them, I have food to do the deed of God.
Kuomba ni mapenzi ya Mungu.
Pray is the deed of God.
Kama unaingia kwenye ibada ni mapenzi ya Mungu.
If you come to service, is a deed of God.
Mapenzi ya Mungu inabidi kuijua.
Deed of God. You must know it.
Ukisha kuijua mapenzi ya Mungu, unaipatia priority, unaipatia priority.
When you know the deed of God, you will make it a priority. You will prioritize it.
Yesu haikuwa hakuwa na njala, lakini alitumia ile neno, tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na mengine yote itaongezwa.
Jesus is not that he was not hungry, but he used that word, first seek the kingdom of God and his righteousness, and everything will be added.
Alijua baada ya kufanya kazi ya Mungu itaongezeka mambo mengine.
He knew that after doing the work of God, there will be more into it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Andiko ya pili ilisema
Our second scripture,
Yesu alikuwa pia tena na wanafunzi wake, balikuwa na wanafunzi wake, alafu kwenye walienda, asema bakaingia sehemu, asema bale chakula, ili bale chakula.
Jesus was with the disciple. He was with the disciple. And where they went, they got to a place so they can eat. So they can eat.
Wakati banapoingia, asema watoza ushuru wakakuja nao wakayala mule tele, watoa ushuru na wenye zambi.
And as they enter, and he said the tax collectors, they came also there. The tax collector and the sinners.
Sijui kama Mungu na comprendre pale, sijui kama Mungu na comprendre pale.
I'm not sure if you're understanding me. I'm not sure if you're understanding me.
Mwenye nafunga macho afungule, mwenye nafunga macho afungule.
The one who's closing the eyes, please open. The one who's closing the eyes, please open.
Fungula tu macho, fungula macho, fungula macho.
Just open your eyes. Open your eyes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Asema watenda zambi na watoza ushuru bakayala kwenye Yesu iko.
And he said, the sinners and the tax collectors, they were there where Jesus was.
Sijui kama uko na comprendre.
I'm not sure if you're understanding me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Sijui kama uko na comprendre.
I don't know if you're understanding me.
Asema batenda zambi na batoa ushuru bakakuwa plein, bakayala kwenye Yesu alikuwa, mpaka Bafarisayo bakasema no, haibidi kuwa hivi.
He said the sinners and the tax collectors, they were full at a place where Jesus was. To the point the Pharisees, they say, no, this does not make no sense.
Bakaambia wanafunzi wa Yesu, huyu mwalimu wenu, huyu mwalimu wenu anaikala na kula chakula kwenye batenda zambi na batoza ushuru.
And they spoke to the Jesus disciples, this teacher of yours, this teacher of yours is sitting and eating where the sinners and the tax collectors.
Unajua batoza ushuru ni batu wenye kufanya kodi, ni batu wenye kufanya tax.
Do you know the tax collectors are the people who are collecting tax? Are the people who are collecting tax?
Majorite wenye kufanya tax banakuwa bamwizi, banapenda kuiba, iwe hapa iwe kwa Afrika, banapenda kuiba.
And the majority of those people, they are thieves. They love to steal. Whether if it's here or in Africa, they love to steal.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ni kusema ya kwamba tangu zamani batoza ushuru balikuwa baisha bayua kama ni bizi.
It means that since the beginning, the tax collectors, they knew them that they were thieves.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Baisha yua kama ni bizi, banaibaka.
They knew them that they were thieves. They used to steal.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ni kama kule kwetu Kongo, 80% ya babatu kule baisha kuwa bamwizi tu, baisha kuwa bamwizi kwa sababu angali nakwambia angali mbali, ukamugusisha tu anaanza kubule makuta yako akate kidogo.
It's like back home in Congo, 80% of people there, they are becoming thieves. They are becoming thieves because they are telling you when you are far. If you are just giving to them, they are start using your money so they can steal some.
Utakuta mtu ni opposant anatukana bamwizi banini, bakamupa yeye na yeye nafasi, na yeye anakuya kuiba tena zaidi zaidi na zaidi.
You might find someone is on the opposite. They cursing at the thief. If they put him at that position, he will steal even more and more and more.
Sasa haba batu Yesu anakutana nabo, ukalikile sasa haba batu, huyu mtakatifu anakutana nabo, anaanza kula nabo.
And now these people, Jesus is sitting with them. And now think about these people. This righteous is sitting with them and is eating with them.
Bafarisayo banasema hata sisi ni Bafarisayo, hatuweze kuchangana, hatuweze kuchangana na batu kama haba benyewe zambi, benyewe batoa ushuru.
And the Pharisees, they say, even though we are Pharisees, we cannot mix. We cannot mix with people such as this that are sinners, that are tax collectors.
Alafu Biblia inasema
And now the Bible said,
Yesu wakati alijua hii alibapatia jibu.
Jesus, when he knew this, he gave them an answer.
Nampenda Yesu kwa sababu iko sage, alikuwa na hekima ya ajabu.
I love Jesus because he's very firm. He was full of wisdom.
Akawapatia jibu akasema, mwenyeko na afya bien hamuhitaji dokta wala hahitaji dawa, lakini mwenyeko mgonjwa ndio mwenye anamtafutaka dokta na ndio mwenyeko na lazima na dawa.
And he gave them the answer. And he said, the person with a great health does not look for a doctor or does not look for medicine. But the one who's sick is the one that will look for a doctor and is the one need medicine.
Paske kama Yesu yeye alikuja, alikuja kusauver wenye zambi.
Because if Jesus came, he came to save the sinners.
Sasa benye zambi ndio biko na besoin na specialiste.
And now the sinners are the one in need of specialty.
Sasa wakati yeye anafika, banamzunguka specialiste kwa sababu biko na lazima ya traitement spirituel, biko na lazima ya traitement spirituel, bapate dawa ya kiroho.
And now when he's there, they are surrounding the specialist because they are in need of treatment spiritual. They are in need of spiritual treatment. Get the medicine, spiritual medicine.
Mtoza kodi aache kuiba, arizike na mshahara wake, na benye zambi baache zambi.
The tax collector to stop stealing, to be happy with his salary, and to those sinners to stop sinning.
Sasa anti zambi njoo anaikala katikati yabo, mwenye hana zambi.
And now anti-sin is sitting in the middle of them, the one with no sin.
Sasa kitu cha kushangala, wewe uko tu muamini ndani ya kanisa, lakini uko nakimbia kanisa, asema kwa sababu kuko naomba mtu mmoja ni mchawi, mtu mmoja ni mchawi.
And now the surprising thing, you are just in the church, but you are running away from church, and you say, because there's someone in there who's a witch. Someone is a witch.
Lakini Yesu mwenyewe amekala pamoja na watenda zambi, amekala pamoja na watoza ushuru.
But Jesus himself is sitting among the sinners. He's sitting among the tax collectors.
Hakusema ya kwamba hao watoza ushuru ni bakimbie, lakini
He did not say that. No, these tax collectors, let me run away from them. But
Bafarisayo ndio walisema kwa nini anakaa na watu wenye zambi?
the Pharisees are the one that said, why is he sitting among the sinners?
Wewe unakimbia kanisa, unasema ya kwamba siweze kuingia pale, fulani na fulani ni balozi.
You are running away from church, and you say that I cannot go there. Such and such as witches.
Kama iko balozi, inabidi baje kukanisa, kwa sababu kuko traitement hapa, ndio kuko daktari hapa, ndio kuko specialiste mwenye iko na dawa ya kuweza kuponya uchawi, ya kuweza kuponya uzinzi.
If they are witches, they must come to church because they are treatments. Here is where there's a doctor. Here is where there's a specialty that has a medicine to treat that witchcraft, treat that fornication.
Sasa unababaika je?
No, why are you shaking? Are you shaking?
Fanya angalisho, inawezekana wewe ni mfarisayo, ni bujanja tu unatumia, lakini wewe peke ujiangalie na utubu wewe peke, acha kuangalia pengine, kwa sababu Yesu akasema muache magugu na ngano yote, Mwache magugu na ngano yote, kwa sababu kuko siku, kuko siku kutakuwa mavuno.
Be careful. Perhaps you are a Pharisee. You are just using your cleverness. But yourself, you must look. And you must repent. Stop looking at others. Because Jesus said, Amen. Hallelujah. Because there is a day, there is a day, there will be a harvest, and that harvest, and there will be a harvest.
Bwana wa mavuno atakuja, kutakuwa mavuno, atatenganisha magugu yake fashi.
And he will separate the bad.
Kazi ya kutenganisha haiko yako, kazi ya kutenganisha magugu haiko yako, kazi ya kutenganisha ngano haiko yako.
What is the plan, the job of separation? The job of separating is not yours. The job of separating is not yours.
Lakini Yesu anasema atatenganisha magugu na atatenganisha na ngano.
But Jesus said, he will separate the bad and the good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Batu wanahama makanisa, hauombake tena pale, na ile buchawi yenyewe unasema,
People are running away from church. You don't go there. And that witchcraft that they are saying, if you get closer to them truly, can you give me a proof?
ukamkaribia mzuri, unaweza nipatia proof, unipatie tu proof moya, mbili, tatu, kama ule baba ni mchawi.
Just give me a proof, 1 or 2 or 3, that that man is a witch.
Wewe unasema yuko mchawi, ulimkamata na mayani, ulimkamata na vitu vingine hivi, wewe unionyeshe na mie juu niweze kuaminia.
You say he's a witch. Did you grab him with the leaves? Did you grab him with something? Just show me so I can believe you.
Njoo vile walisema, njoo vile walisema.
That's what they said. That's what they said.
Nani mwenye alisema?
Who said it?
Mfarisayo.
The Pharisees.
Mfarisayo.
The Pharisees.
Kazi ya Mafarisayo ni kuona zambi ya bengine, lakini habaonake zambi yao.
The job of the Pharisees is to see other people's sin, but they do not see theirs.
Banajifanya hapo matakatifu.
They pretend they are righteous.
Na ndio maana Yesu alisema, anza kwa kutosha buchafu ndani ya jicho yako, na kisha utamwambia mwingine atoshe buchafu ndani ya jicho yako.
And that's what Jesus said. Before you removing a stick in somebody's eye, then you must remove, you tell somebody to remove theirs.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kama tutafukuza watu yote, alafu tubakie batakatifu, pourquoi tuhubiri tena?
If you are going to kick people out, and then we just stay the righteous, then why are we preaching?
Pourquoi tuhubiri tena?
Why are we preaching?
Pourquoi tuimbe mahubiri tena?
Why are we singing the preacher?
Haina maana, kwa sababu tuko tunahubiri, kwa sababu tuko na watu, na mimi naweza kuwa ndani, napenda nibadilike, napenda nikamilike kunjia ya mahubiri.
There is no point. Because we are preaching, because we have people, and I might be among them. I want to change. I want to be pure in the way of preaching.
Wakati mahubiri nanikemea, wakati mahubiri imeniona, dhamiri yangu inagonga, mwisho nitakamilika.
When the preaching is rebuking me, when the preaching sees me, my conscience will come, and I must come firm.
Kama kabakia nje atakamilika je?
If they stay outside, how are they going to be saved?
Na kama uko na Mungu nakimbia nini?
And if you have God, why are you running?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Yesu akasema inabidi traitement.
Jesus said, there must be a treatment.
Napenda kutumia neno ya traitement
I want to use this word treatment.
kwa kupitia hii enseignement.
According to this teaching, we say spiritual health.
Tunasema afya ya kiroho. Ili uwe na afya ya kiroho, inabidi uwe na traitement.
In order to have a spiritual health, you must have a treatment.
Traitement itakupatia madawa, na ile madawa itakuletea sante mzuri, kwa sababu wanasema bale benye biko na magonjwa
The treatment will give you medicine. And those medicine will give you a great health. Because it said, those with the sickness are the one look for a doctor.
njo banatafutaka docteur, njo banatafutaka kupata dawa, lakini benye biko na afya mzuri habahitaji kwenda kwa doctor, habahitaji kwenda kwa doctor.
They are the one looking for medicine. But those with a great health, they do not need to go to a doctor. They don't need to go to a doctor.
Siku ya leo mpendwa, siku ya leo napenda nikuletee traitement, nikuletee traitement ili sante yako iboreke, sante yako ya kiroho iboreke, sante yako ya kiroho iwe mzuri.
On this day, beloved, on this day, I want to bring you treatment. I want to bring you treatment. So your health spiritual can be better. Your health spiritual can get better. Your health spiritual can get better.
Napenda nikuletee traitement.
I want to bring you treatment.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Fungula macho tu, fungula macho tu, fungula macho.
Open your eyes. Just open your eyes. Just open.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kutaka uwe na sante bora,
In order to have a great spiritual health,
inaomba kutafuta mavitamine,
you must look for vitamins.
inaomba kutafuta maproteine
You must look for proteins on our spiritual health.
kusante yetu ya mwili. Kama unakosa maproteine, kama unakosa mavitamine necessaire yenyewe inahitajika kumwili wako, sante yako haitaenda mzuri.
If you are missing proteins, or if you are missing the vitamins that are needed into your body, your health will not be well.
Kule kwa Afrika tuliona batoto ba kidogo nywele yabo ikakuwa inageuka ya bazungu,
In Africa, we did see it. The small children, when their hair became like white folks, they're becoming soft
inaanza kulegea legea hivi sasa, wanatia machafu inavimba,
and their cheeks getting bigger and their feet getting swollen.
miguu inavimba. Alafu ukauliza dokta, anasema watoto wanakosa lishe bora,
And if you ask a doctor, the doctor will say the kids are missing a great meal, a good meal.
wanakosa lishe bora, njo ina affect sante yabo.
That is why it's affecting their health.
Ule mtoto hana nguvu, na sio watoto tu, hata watu wazima.
That child will not have been strong, and not just kids, even grown-ups.
Tunaona fashi yenye kuko sécheresse, fashi yenye kuko ukame,
We see where there is dry,
kwenye kuko ukame tunaona watu wanapata Kwa sababu habana lishe bora, banakuwa affected, santé yao banakuwa affected, miguu inavimba, machafu inavimba, unakuta kama damu yake haiko mzuri kwa sababu anakosa maproteine.
Because there's no good food, they'll be affected. Their health will be affected. Their feet will get swollen. Their cheek gets swollen. You find even their blood is not great because they're missing protein.
Inawezekana na weye spirituellement, picha yako kiroho ulishavimba machafu, nywele isha kuregea mkichwa, ulishavimba miguu yenyewe unahitaji sasa ni traitement yenyewe unahitaji sasa chakula cha kujenga mwili yenyewe inaweza kujenga mwili wako ili santé spirituelle yako iweze kumarika.
Perhaps yourself, in spiritual, your picture, spiritually, you have already got cheek swollen. Maybe your hair already gone. Maybe you already swollen feet. And now what you need, it's treatment. Now what you need is a great food to build your body. The food that will build your body up, so your great spiritual can be firm.
Na proteine ya kwanza, proteine ya kwanza yenyewe inaweza kukusaidia kwa mafundisho yetu ni kumtumikia Mungu, kujua kumtumikia Mungu.
And the first protein that will help you on our teaching is to serve the Lord, is to know how to serve God.
Kama utajua kumtumikia Mungu, ni proteine itakusaidia umarishe santé yako.
If you know how to serve God, it is a protein. It will help you be great in your health.
Ni proteine.
It is a protein.
Kumtumikia Mungu ni proteine, sio kumtumikia Mungu tu kwenye madhabahu.
To serve God is a protein. It's not just to serve God at the pulpit.
Tabita hakuwa kwa madhabahu, Tabita hakuwa kwa madhabahu, lakini alifanya kazi ya Mungu, alimtumikia Mungu na Mungu akareconnaître kazi alifanya.
Tabitha was not at the pulpit. Tabitha was not at the pulpit. But she did God's deed work. She worked for God, and God recognized his work, her work.
Unaweza kumtumikia Mungu kwa matoleo, unaweza kumtumikia Mungu kwa kwaya, unaweza kumtumikia Mungu kwa sehemu zote.
You might work to God to your offering. You might work for God for choir. You might work for God in different places.
Kumtumikia Mungu ni proteine spirituelle.
To work for God, it is a protein spiritual.
Kitabu ya Kutoka
In the book of Exodus
23:25.
23:25.
Kutoka sura yake ya 23
Exodus 22,
na mstari wa 25.
22, 23 to 25.
Tunasoma Kutoka 23 na mstari wa 25 kwa jina la Yesu.
Amen.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Aha. Aha.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Kumtumikia Mungu, ukamtumikia Mungu, unajiepusha na mambo mengi.
To serve God, when you're serving God, you are separating yourself from so many.
Kama unamtumikia Mungu, unajiepusha na mambo mengi.
If you are serving God, you are separating yourself from so many.
Biblia inasema mtamtumikia Mungu, atabariki mkate, atabariki maji, na sio tu maji, pia atakuepushia na mambo yote ya magonjwa.
The Bible said, you will serve the Lord. He will bless the bread. Is he going to bless the water? And not just the water. Also, he will prevent even the sickness things.
Unaona, kumtumikia Mungu kwa faida.
You must serve the God.
Kama unamtumikia Mungu, unajiuliza, mikuya hapa Papa Rama ananikomande, mie niko napata nini?
If you're serving God, you ask yourself, me coming here, Papa Rama is using me. Me, what am I gaining?
Mimi nakuya hapa, Papa Vena ananiambia hivi, mimi nakuya hapa, Papa Ndulu anasema hivi, mimi nakuya hapa, Papa Juma anasema hivi.
When I come here, Papa Vena is telling me this. I'm coming here. Pandul is saying this. I'm coming here. Papa Juma is saying this.
Alafu hivi vitu, ndugu yangu, kumtumikia Mungu, Biblia inasema muko benediction, muko benediction.
And this things, my beloved, to serving God, the Bible said, there is a benefit. There is a benefit.
Acha kumwangalia Papa Juma, acha kumwangalia Pastor Lupande, acha kumwangalia mtu wowote, lakini kama unamtumikia Mungu, muko benediction.
Stop looking at Papa Juma. Stop looking at Pastor Lupande. Stop looking at anybody. But if you're serving the Lord, there is a benefit.
Mkate wako unabarikiwa, chakula yako inabarikiwa.
Your bread will be blessed. Your meal will be blessed.
Unajua kama chakula ibarikiwe inaweza kuwa sumu kwako, inaweza kuletea magonjwa, inaweza kuletea hatari mingi.
And do you know that if the food is not blessed, it can become a poison. It can bring you sickness. It can bring you a lot of dangerous things.
Lakini kama chakula imebarikiwa, maji imebarikiwa, hata unakunywa imekufanya uwe na afya bora.
But if the food is blessed, the water is blessed, when you are drinking, it will make you have a great health.
Ni hivi hivi spirituellement.
It's a spiritual life.
Kama unamtumikia Mungu, unajifanya strong spirituellement.
If you are working for God, and you are make yourself strong in spirit, and if you are close to God, you are working.
Kama uko karibu na Mungu kumtumikia, unamfanya Mungu uwe strong, na inakusaidia kuwa karibu na Mungu ili uweze kuwa strong zaidi.
You are making God, you are being strong, and it will help you to get close to God, so you can be even strong more.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Ukataka afya yako ya kiroho
If you want your spiritual health to be better, you must work for God.
iwe mzuri, umtumikie Mungu. Unajua gisi banatupangaka
Do you know how they put us in for program?
na sie tunapangaka gisi uko na practice kazi ya Mungu.
And we plan as well. How you are practicing the work of God.
Njo zamiri na kuwaka koma nitapanda kwa madhabahu niko kui position.
That's how your conscience will make you like, how can I work? How can I go to the pulpit in this condition?
Pourquoi nitakuwa naenda kutatarika pale na mimi niko mui position?
Why would I go ahead and yap, yap, yap there and I'm in this condition?
Pourquoi nitakuwa naenda kuimba pale na mimi niko kui position?
How am I going to go sing there and I'm in this condition?
Kisi niko namtumikia Mungu, iko nanisogeza ndani ya sainteté, iko nanisogeza ndani ya kuacha matabia fulani, inanisaidia kunibusi tena zaidi ili santé yangu ya kiroho iweze kuwa mzuri.
The way I am serving God, and it's pushing me it's pushing me to abandon certain behavior. And it's boosting me even more so my whole spiritual, it can be great.
Acha tu kumtumikia Mungu,
Just, it's not about just serving God.
utafanana na telefone yenyewe haipate charge.
You will look like a phone that does not have a charge.
Unaanza kupungukiwa polepole, unaanza kupungukiwa pole, moto unaenda naisha, moto unaenda naisha, moto unaenda naisha, moto unaenda naisha, mwisho unabakia unajikuta uko normal.
You are starting being diminished slowly. The fire in you start going down and down and down. And at the end, you just find yourself normal.
Haupende tu kusema, haupende tu kusema, lakini balance ya roho yako inajikuta kwamba butumishi buko tena, ulishakuwa normale, ulishakuwa mtu normale.
You just don't want to admit it. But your spiritual balance, you find yourself that your servant is not there. Now you have become normal. Now you have become just normal.
Ujiulize pourquoi butumishi bunatoka.
Now you must ask yourself, how does the servant have left?
Kwa sababu uliacha kumtumikia Mungu.
Because you have left serving God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Umtumikie Mungu.
You must serve God.
Mtumikie Mungu ndugu yangu.
Serving God, my beloved.
Kama kumtumikia Mungu, utamtumikia nani tena?
If you did not serve God, who are you going to serve?
Ndani ya kumtumikia Mungu, Mungu atakuprotéger.
By serving God, God will protect you.
Asema mtu mwenyewe anagusa mtumishi wake, anagusa mboni ya jicho yake, anakuta mboni ya jicho yake.
He said the person that touches servants, he will be touching eyes, God's eyes. They will be touching God, his eyes.
Ulizo, est-ce que réellement uko unamtumikia Mungu wala uko unatumikia batu?
The question in reality, are you serving God or you are serving people?
Wala uko unatafuta sifa ya batu, ubia uko unatafuta sifa ya Mungu?
Or you are just looking or you are just looking for praise for the work you are doing?
Kwa kazi yenyewe uko unafanya, unataka kuapparaître, kuonekana na batu, ubia unataka Mungu akuone?
Do you just want to be seen? Or you want God to see you?
Mungu akuone.
God to see you.
Hii yasho inatutokaka hapa, hii yasho inatutoka hapa, watu wanapiga mikono.
This sweat that is coming down. This sweat that is coming down. People are clapping.
Haiko ndio yenye niko nao besoin, haiko ndio niko nao besoin.
It's not what I need. It's not what I need.
Yenye niko nao besoin, Mungu mkitabu yake ya kukumbuka, kitabu yake ya kukumbuka, aandike jina yangu ya kwamba mtumishi wangu alitoka yasho ile siku alikuwa akihubiri habari njema.
What I need is God in His book to remember me. In His God book of remembrance, to write my name that my servant was sweating on that day. He was preaching the good news.
Hii ndio itaniletea benediction.
And this is what brings the benediction.
Haiko makofi na bikelekele yenye wako napika itaniletea mie benediction.
It's not your clapping and celebration that you are doing that will bring me benediction.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na ndio maana utaona bachawi wanakuya, lakini huwa uguswe.
And that's why you will see witchcraft are coming, but you are not being touched.
Utaona kwenye dirisha ilifungwa, haukuyua hata gisi ilifunguliwa.
You will see where the window was locked. You don't even know how it was opened.
Uliona kwenye ulitafuta njia, hakukuwa njia, lakini unakuta mlango unafunguka na wewe unapita tu.
You see where you're looking for a way, there was no way, but you find the door is open and you are going through it.
Hautajua ni siku gani ulipanda ile mbegu, hautajua ni siku gani ulimtumikia Mungu na Mungu naye anakukumbuka.
You don't know what day you are able, you sow that seed. You don't know what day you serve God, and God will remember you.
Batoto yako walikuwa kubarabara, truck ilitaka kubameza, lakini Mungu akastope truck.
Your children were on the road. The truck was about to run you. But God stopped that truck.
Haujue ni nini yenyewe inatuma ile truck isipitie watoto yako, kwa sababu uko unamtumikia Mungu.
You do not know what made that truck not to run over your children. Because you're serving God, don't wait Pastor Polidor to pay you.
Usichunge Pastor Polidoro akulipe, usichunge Pastor Polidoro akulipe, lakini mchunge Mungu wa mbinguni, anajua kulipa, anajua kulipa.
Don't wait Pastor Polidor to pay you. But you must wait the God in heaven. He knows how to pay. He knows how to pay.
Mungu anajua kulipa.
God knows how to pay.
Huyu Yesu wetu anajua kulipa, namna yote anajua kulipa, na hawezi kubakia na deni yako kama unamtumikia.
This Jesus of ours knows how to pay. In any way, he knows how to pay. And he will never live in debt. If you are serving him, you as a servant, you are not need of people's praise.
Uwe mtumishi mwenyewe, hauna lazima ya sifa ya watu, tafuta sifa ya Mungu.
Look for God's praise.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Nukta yetu ya pili ni utakaso.
Our second point, it is purity.
Utakaso.
Purity.
Utakaso
The purified or purity, it is a vitamin.
ni vitamine, ni proteine ndani ya maisha yetu ya kiroho.
It is a protein in our spiritual life.
Kama huna utakaso, hata maisha yetu ya kawaida, hata maisha yetu ya kawaida, ili ukuwe bonne santé, inabidi environnement yako iwe clean.
If you don't have that purity, even in our normal life, even in our normal life, in order to be in a great health, your entourage must be clean.
Kama environnement yako haiko clean, ndio kwenye utatosha mabakteria, ndio kwenye utabeba magonjwa, kwa sababu environnement yenyewe unaishi iko buchafu, na kama environnement iko buchafu, ndio mavirisi na kuingiaka, na kama mavirisi na kuingia, inaanza kuletea upele,
If your entourage is not clean, that it's where you're going to get bacteria. That it's where you're going to get sickness. Because your entourage is dirty. And if your entourage is dirty, that's when the virus will come to you. And when the virus comes to you, they'll start giving you bumps.
inakuletea mabupele.
They'll start giving you bumps.
Kama kuletea mabupele, inakuletea diarrhea, kwa sababu environnement yako iko chafu.
And when they're giving you those bumps, and they give you diarrhea, because your entourage is dirty.
Kama haiko diarrhea, itakuletea magonjwa ingine.
And if it's not diarrhea, it will bring you other sickness.
Na ndio maana uswafi
And that's why cleanness
wa maisha ya mwili inakufanya uwe bonne santé.
in your flesh, in your body, will make you to be in a great health.
Tusukule mikono mbele ya kula, tusukule mikono kutoka kutoilette.
Let's wash our hands before we eat. Let's wash our hands after bathroom.
Ile uswafi inakufanya wewe uwe bonne santé.
That cleanness will make you in a great health.
Na uswafi wa kiroho, uswafi wa kiroho, uswafi wa kiroho.
And the cleanness in spirit, and the spiritual cleanness.
Nabebaka ba interprète na speed ya nguvu sana.
I take the interpreter with a very high speed.
Najuaka ile lakini kwa samu ashiyue bibi nakuya.
I know that. But sometimes I don't even know it.
Mpaka Roho Mtakatifu anikumbushe, mtu atakatika hapa.
When the Holy Spirit is making me understand that the person is going to cut short here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Lakini mwenyewe anaitiaga watafsiri anayoka pale anatiliaga.
But the person that puts those people in charge, he knows.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Utakaso wa ndani,
The cleanness, the inside cleanness, the inside cleanness, it's what make you to be in a great health.
utakaso wa ndani ndio unakufanya uwe ya bonne santé. Si kwa sababu ya veste nzuri.
It's not because of a great suit.
No, haitakufanya spirituellement uwe ya bonne santé.
No, it will not make you in spiritual, be in a great health.
Lakini uswafi wa mtu wa ndani, uswafi wa mtu wa ndani ukamkeep awe mweupe, utakuwa bonne santé na utakuwa instrument ya Mungu, na Mungu atapenda kutumikia please, kwa sababu ya santé yako iko utakaso.
But it's the cleanness of the inside person. It's a cleanness of the inside person. If you keep him white, you'll be in great health. And you'll be a God instrument. And God is going to use you double because of the health. It's clean.
Utakaso ni kitu cha maana.
Cleanness is very important.
Wakorinto wa pili
2 Corinthians
sura ya 7
2 Corinthians 7,
mstari wa kwanza.
7:1.
Tunasoma Wakorinto wa pili sura ya 7 na mstari wake wa kwanza, na maandiko yanasema: basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Tutakase nafsi.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Utakaso.
Cleanness.
Anasema tuwe watakatifu.
It says we must be righteous.
Tujitakase katika mtu wa nje na mtu wa ndani, ili tukamilishe ule utakatifu.
We must be clean in the outside person and the inside person, so we can fulfill that righteousness.
Tukamilishe ule utakatifu.
So we can fulfill that righteousness.
Kutaka kukamilisha ule utakatifu, inabidi kwanza uwe mtu wa kujitambua.
In order to fulfill that righteousness, we must first to be the person to recognize.
Kama una mtu wa kujitambua,
If you are not a person to recognize yourself, perhaps you are dirty,
utakuwa ushachafuka, lakini uko unachunga siku ya mardi, uko unachunga samedi, ndio utakuwa kurepentir.
but you are waiting on Tuesday, you are waiting for Saturday, then that's when you're going to come to repent.
Lakini kutaka kuwa bonne santé, inabidi kuwa na roho ya kujitambua.
But in order to be in a good health, you must have a spirit of understanding.
Wakati unakosea, urudie sana ili uweze kutengeneza pale pale.
When you are wrong, to go back, to repent.
Mwambie Mungu nisamee.
Say, God, forgive me.
Unaongeongea vitu, nasikia kama na devier, na devier, naisha enda mbali.
You are saying things. I feel like I have gone outside. I have gone out of other places.
Pale pale ndani ya roho, mwambie Bwana unisamee.
Immediately in spirit, say, God, forgive me.
Naongea sana, napungukiwa hapa, ili uweze kuwa baraka, sante yako iweze kuwa mzuri.
I am talking way too much. I am short here. In order to be a blessing, your health to be great, the virus cannot catch you.
Mavirisi yote haitakupata, ile mabupele spirituel haitakupata, ile madiare spirituel haitakupata, ile yote magonjwa itakupata, haitakupata, mabakteria yote haitakupata, kwa sababu uko mswafi.
All those bumps spiritual cannot catch you. All those diarrhea spiritual cannot catch you. All those sickness cannot catch you. All those bacteria cannot catch you because you are clean.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Na ya tatu ni neno la Mungu.
And third, it's the word of God.
Soma 1 Pierre,
Let's read 1 Peter.
Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 2.
1 Peter
Neno la Mungu
The word of God.
nayo ni proteine,
It's a protein,
proteine spirituelle ambako inatusaidia tuweze kuwa bonne santé.
spiritual protein that will help us to be in a great spirit health.
Inabidi kwanza uwe mtu wa kuméditer parole.
You must first be a person to meditate
Kama ujue kuméditer parole,
if you do not know how to meditate the word,
ujue ya kwamba mwili wako uko unakosa maproteine.
you must know that your body is missing protein.
Yesu akasema, mimi ni maji na mimi ni chakula.
Jesus said, I am the water and I am the food.
Mtu akukula huyu mkate wangu hatakuwa na njala tena wala hatakuwa na kiu tena.
If the person eats my food, my bread, will never go hungry again or go thirsty again.
Ni kusema kwa sababu haiko proteine yenyewe nakupatia guarantee.
It means that because it's a protein, what give you a guarantee?
Proteine nakupatia guarantee, hautasikia kiu tena wala hautasikia njala tena.
The protein give you guarantee you will never get thirsty again, or you never get hungry again.
Na huyu mwili wa Kristo na yeye ndio neno ambako kama ukamtumia utafanya santé yako iwe bien.
And this body of Christ, and is the word, and if you use it, you will make your health to be good.
Lakini ndugu yangu, bangapi biko na tabia ya kuméditer parole?
But my beloved, how many have a tendency of meditate the word?
Bangapi biko na tabia ya kuméditer?
How many have a tendency of meditating the word?
Est-ce que una méditaka parole tena?
Do you really meditate the word?
Kama haumedite parole tena, manake maisha yako ya kiroho iko napoteza maproteine spirituel, kwa sababu neno la Mungu ndio inatuletea afya, ambako Biblia inasema imani yetu inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu, ndio imani yetu inakomaa, kwa sababu ni maproteine yenye inakuboost, inasukuma santé spirituelle iweze kuwa bien.
If you don't meditate the word, it means that your spiritual life, you are wasting protein spiritual. Because the word of God, it's what gives you health. And the Bible said, our faith comes by listening, and by listening the word of God. That's our faith will be boosted. Because our proteins that will boost you, that will push your spiritual health to be great.
Lakini kama umedite parole, ujue kwamba santé yako iko affectée.
But if you do not meditate the word, you must know that your health is very affected.
Nani mwenyewe anapata?
Who has found that scripture?
Tunasoma waraka wa kwanza wa Petro 2 na mstari wake wa 2, na maandiko yanasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa wayatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Hapa Petro anafanya mfano sasa mimi nafanya.
Here, Peter was using an example just like I am using.
Kama mama anazaa mtoto,
When a mom gives birth,
juu mtoto akomala awe na afya mzuri, anampa maziwa.
in order for that child to grow and to have a great health, they will receive milk.
Ile maziwa inamletea mtoto afya mzuri.
And that milk will give a great health to the baby.
Na ndio vile anasema batoto benye kunasema hapa sio wale watoto benye tunajua tunazaa, lakini ni wewe na mimi tunahitaji ile maziwa yenye iko na protein ili tufanye kuwa na afya bora, ili tufanye na afya nzuri, inabidi tubebe ile maziwa, ile maziwa tuweze kuikamata, na ndio neno la Mungu, kwa sababu kama ungali mtoto, asema watoto wanapatiwa maziwa, chakula kepesi, lakini wapatiwe mifupa, na ile ndio na watuma wakomaa.
And that's why he said, the children that is speaking here, it's not those children that we are giving birth to, but it's you and I. We need that milk that has protein so we can have a great health. So we can have a great health. We must carry the milk. The milk, we must carry it. And that is the word of God. Because if you're still a child, he said the children will receive milk which is soft, but they do not get bones. And that will make them grow.
Kama unataka uendelee mwokovu, kuwa na tabia ya kumeditate parole.
If you want to grow in spiritual, you must have a behavior of meditate the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Ya ine ni kukusanyika.
The fourth is gathering.
Kukusanyika.
Gathering.
Hatutasoma lakini nitasema.
We are not going to read, but I'm just saying.
Waibrania sura 10 mstari wa 25
Hebrew 10, Hebrew 10:25.
inasema, muandike tu, hatutasoma.
It said, just write. We're not going to read.
Inasema, msiache kukusanyika pamoja.
It said, do not stop gathering together.
Sijui kama unasikia pale.
I'm not sure if you understood that.
Asema msiache kukusanyika pamoja.
It said, do not stop gathering together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
Do not stop gather together as it was accustomed to others.
Kukusanyika pamoja.
Gathering.
Mwandishi wa kitabu Waebrania anasema tusiache kukusanyika.
The writer of this book of Hebrews, he said we must not stop gathering.
Sasa wewe ushaacha kukusanyika.
But you have stopped gathering.
Ulishaacha kukusanyika.
You have stopped gathering.
Kwa nini kukusanyika inaleta protein juu ya maisha yetu ya kiroho?
Why gathering? Will bring a protein in our spiritual life.
Ndani ya kanisa tunasikia nyimbo.
In church, we hear the song.
Nyimbo inafariji moyo wako.
The song will please our hearts.
Ndani ya kanisa tunasikia témoignage.
In church, we hear testimony.
Wakati mtu anashuhudia, unasikia na wewe inakubariki, inakuletea na wewe protein nyingine, kwa sababu ya kwamba Kusanyika na kutaka ukomale, santé yako iwe bien.
When someone is giving testimony, you will feel blessed. It will bring you some protein also. Because We are gathering. And in order to grow, your health to be great.
Biblia inasema wakati kanisa lilipoanza walikuwa wote pamoja katika moyo mmoja, sehemu pamoja, Walikuwa wanakusanyika sehemu moja, mahali pamoja, na kanisa ikapata croissance kwa sababu ya kukusanyika, kanisa ikaongezeka.
The Bible says, when the church started, they were all together with all in one place. They were gathering in one place, at the same place, and the church was able to grow because of gathering. The church was multiplied.
Na wewe kama unataka kuongezeka, inabidi ukusanyike.
And if you want to be multiplied, you must gather.
Ndugu yangu, acha masababu, masababu yenyewe haina msingi ya kutaka kujisaidia, kukimbia vipindi, kukimbia programme, kukimbia ibada.
Beloved, stop making excuses. Excuses that does not have meaning to help yourself, to run program, to run from program, to run from service.
Toa masababu.
Remove those excuses.
Jinsi unakimbia ibada, na njo santé yako iko naenda naharibika, kwa sababu unajua kuni
When you're running away from service, and that's how your health is going diminished. Because you know a stick, if you put them together, do we all know those sticks of firework?
ukaiweka fashi moya. Shibo tunajua kuni hapa, tunajua kuni Sasa kulugha ingine abaite kuni, mnajua kuni?
Thank you. Fire sticks. Some other place they do not know kuni.
Tulitokosha maraki na ile miti.
We cook beans with those things.
Tulitokosha nayo.
We cook beans with those kuni.
Sasa secret yake juu wake, ile kuni wake mpaka ishikwe moya, iwe mingi, tena iwe pamoja.
And now the secrets in order for it to be useful, it must not be one. There must be multiple and at the same place.
Njo sasa ukawasha inafanya nini?
And now when you put fire, they will come out.
Inawaka. Na moto inakuwa mingi.
And the fire will multiply.
Na ndio mama kama maraki hayaiva
And that's why when you see the mother of the they put more.
ile ya kule mbele na urungula, anakanyaka anaangusha ile likala pale, anachochea tena kule yulu juu moto ifanye nini?
Amen. So the fire can continue to increase.
Sasa kamata kuni moya, hata ishakauka je, ilishakauka je, uiretire mule ndani, uiweke pembeni Sasa uanze kuipuliza, uanze kuipuliza, uone kama itawaka wala itazimika.
Now make one fire stick, even if it's already dry, even if it's already dry, you remove and you place it aside. Now you stop making it See if it's gonna go ahead, if it's gonna work or not.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Hata upulize hai, mwisho wake itafanya nini?
Even if we are use it, at the end, it's not going to work.
Itazimika.
It's gonna And that is how your life, spiritual life, if you do not gather with others, even if you have a faith, it doesn't matter what kind of faith you have or knowledge.
Na ndio gisi maisha yako, maisha ya kiroho, kama ukusanyike tena na wengine, hata uko na imani ya je, hata uko na ujuzi, ujuzi Shie bote hapa kanisa tuko ba bébé spirituel, ndio.
All of us all of us here, we are spiritual babies.
Lakini kama kabakia na bébé spirituel wa mkubwa wanamta ni Papa Valerie.
Yes. Baby, spiritual babies, how do we call it?
Mzee, tumwite mzee.
How can we call it?
Shie tuko ba bébé spirituel.
We are spiritual babies.
Kuko batu wenye biko na hii tabia kuyua maverse mingi, batu yote ni ba bébé spirituel.
There are people with this behavior. They know a lot of scriptures. For everybody, they are just spiritual babies.
Sasa nie kumkutano watanyambia nini?
So,
Mie ni bishop, mie ni nani?
how at the conference they're gonna call me bishop or such and such.
Hata upulize olo kuni yako, upulize, upulize, utabakia bishop na Biblia kulikwapa, lakini santé spirituelle haiko tena, ilishazimika kwa sababu uliretire ndani ya mkutano mwingine.
Even if you make a fire out of that fire stick, you gotta remember just a bishop with your Bible in hand. But spiritual health is no longer there. It's already dried because you have removed yourself in the gathering of others.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Nasikia niishie hapa leo.
I feel like to stop here today.
Mungu akubariki
May God bless you.
Amen.
Na abariki pia neno lake.
Amen.
Hallelujah.
Bless his word.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. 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 Amen.